Tunasema mito jamani, mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani, mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito, mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu, mito ya baraka. Mahali ahadi za Mungu.
Tena Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Nanyi mtapewa. Sasa kama huna cha kuwapa, wape huduma ulionayo. Kama huna cha kuwapa, wape vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Vingine vitakujaga kwa nyakati na utashangaa. Na utashangaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiuze huduma, usiuze huduma. Hawa wanauza huduma. Wanauza mafuta ya upako. Hii kitu sio Biblia. Sio Biblia, mkatae mkubali, hata kama mna wajomba zenu huko, sio Biblia. Sio Biblia. Kuna vichupa vya 25,000, vichupa vya 50,000, vya 70,000, vya 400,000, na watu wanafanya hivi. Nonsense. Nonsense kabisa. Lakini kutokujua ndio maandiko yanasema watu wanaangamizwa kwa maarifa. Unauza ili iweje? Kama una upako wa kuombea mafuta watu wanawaponya, waambie kila mmoja alete ya kwake. Kila mtu alete ya kwake, alafu yaombee kwa pamoja, wakaponywa nyumbani. Wanauza mafuta na kuna mafuta ya aina nyingi sana. Kuna hatusemi ni mbaya, sio kila kitu, lakini nakuonyesha vitu fulani. Kuna mafuta yanaitwa Lion of Judah hapo kama unaweza kuona, safi kabisa. Kuna Israel anointing oil, kuna yako aina tofauti tofauti. Sasa kama unachukua kwa ajili ya kupaka, Mungu akubariki, haina shida hata kupikia, lakini kwa nini vinauzwa? Kuna mashaka pale. Wanauza maji. Na kuna maji ya design tofauti tofauti. Kuna anointing water hapo, kuna inaitwa John nini, sijui kuna Charles, kuna nini, kuna sabuni za upako. Sio? Kuna sabuni za upako na zipo za kufulia na za kuogea, zote ni sabuni za upako. Zote ziko hapo. Zimetoa design tofauti tofauti, utachagua mwenyewe. Lakini jambo la pili, kila wakati wanapohubiri, wanapofanyeje, wanakutajia au kusema juu ya maadui zako. Watakwambia mama kakuloga, au mchungaji wako, au shangazi yako, au nani wako. Why? Unataka nigombane na mama? Wewe sema tu umerogwa inatosha. Unaniambia shangazi, hata kama ni kweli, hekima iko wapi? Nimeona juzi, hata leo nilikuwa naangalia tena kipindi fulani, mtumishi amesimama, mtu amesimama na mume wake pale, na mume wake anasema ninaona hiki na hiki, huyu mume wako anataka kufanyia hivi, mume wako anataka kufanyia vile. Unafikiri wakitoka hapo wanakuwa na amani yoyote? Hakuna amani. Hekima ya Mungu haiko pale. Huyo sio roho wa Mungu. Kuna mtu anakufanyia hivi mshirika mwenzio kanisani, hata kama ni kweli, nafasi yako ya kutengeneza amani iko wapi? Hivi maendeleo tunazungumza hapa. Sasa watu wameanza kuiga iga hivi, hata kwenye mikutano ya Injili huko tunahubiri kwenye mabasi na nini. Hata hapa inashuhudiwa yuko abiria amesimama hapa, kichwa kinawaka. Nini na ya nini? Kama kinawaka, kwa nini kisiwake najua kali Dar es Salaam? Kwa nini kisiwake? Watu wameshinda njaa swaumu. Kila wakati wanakutajia habari za maadui zao. Mahubiri yao yamejaa hivyo. Adui zako lazima wewe, sijui na nini, hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako, hata kama, why? Nyinyi mnayachukulia ya kawaida, lakini when you go back to the Bible, these are not normal. Havipo kwenye Biblia. Na muda hautatosha kueleza hayo yote. Kwani usitulie? Kuna jambo unalihisi toka morning glory hapa. Afu nyinyi mna neema. Unajua nyinyi mna neema kwa sababu gani? Mimi sisemi kwa sababu mimi hata jana nilikuwa naongea na mtu hiyo. Sisemi kwa sababu eti wako hapa wazee. No. Kama umepata kanisa ambalo inahimiza watu kuomba asubuhi. Umepata kanisa ambalo inaomba kila mwezi tunaomba. Unataka nini? Lakini ndio wale ninasema mazoea, sio kwamba kitu kinakuwa cha kawaida ukikinanili muda mrefu. Mungu atusaidie. Iko ofisi pale ya Bishop, unaitumiaje? Yuko pale kutwa nzima, unaitumiaje? Mimi nimewahi kukaa hapa juu, aweza kasaidi mtumishi wa Mungu Mambola hapa. Unaweza kukaa hapa karibu watu watatu wanne wanaingia ofisini kwa Bishop wa nje kuomba maombi, kuomba ushauri. Wa ndani wameng'aa macho, sio nyie, wale wa ndani wameng'aa macho namna hiyo.
Na mtu anatoka asema asante, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Mimi juzi nimemkuta mpaka samani baba kwa kutoa hii siri. Mpaka sheikh, nimemkuta sheikh. Ulikuwepo juzi alipoingia pale. Sheikh. Sheikh. Nikisema sheikh, unamjua sheikh? Kuna shehe na sheikh. Sheikh kaingia mule. Sio shehe. Sheikh yuko juu kishehe. Kaingia. Tena kwa unyenyekevu. Watu wametoka hapa wakishaimba, wakishamaliza ibada, phew. Lakini ana mambo. Nini? Na nabii naenda kumsikiza kwenye Zoom. Na nabii naenda kumsikiza kwenye nini? YouTube. Na nabii. The best prophet of your life is yourself. You are the best prophet of your life. Kama ukikaa vizuri na nini.